Hivi hii ndoto niliota ina maana gani? Maana naona imeshanichanganya. Sio kawaida yangu kuingiwa na hofu, lakini au mume wangu anataka kuoa, na pia inawezekana kuwa ameshaoa na kijitu chenyewe alichokioa kile kiskeleton anti. Haiwezekani. Siwezi kulipuzia hata siku moja hili jambo, maana ndoto nyingine huwa zina maana. Kuanzia sasa akili.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake. Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionyesha na wema kwa mume wake, ili weze bainisha ipi ndoa hadhi yake, na pasipo kujalisha cheo ama.
Karibu baba.
Haya, asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Bibi hali.
Alhamdulillah.
Wewe, leta huo mfuko. Unasubiria nini sasa hapo? Toka, kafanye kazi zako. Naongea na wewe, toka. Asalamu alaykum mume wangu. Pole mume wangu kwa kazi.
Asante.
Leo unaonekana umechoka. Basi mume wangu, kaa pale chini kidogo upumzike. Maana sitaki kukuchosha zaidi mume wangu. Kama hutaki kupumzika, fanya hivi. Chagua katika mambo haya mawili. Either uende nikakuandalia maji ya kuoga ukaoge kwanza, au nikakuandalia chakula ule, then ukimaliza utakoga. Haya mume wangu, unachagua lipi? Mume wangu, unachagua kipi haya?
Nimeona katika mambo yote niliyokuambia, umeona bora ukakae hapo. Basi na mimi nakutakuja kukaa hapo hapo tukae sote.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti?
Unajua mara nyingine wachumba hawa wakuletewa wanakuwa na mitihani, lakini muombe Allah tu akufanyie wepesi mpaka wazazi wamempitisha, itakuwa na kheri huyo.
Najua. Lakini mapenzi ni hisia. Hivi unadhani nitampenda kweli?
Cha msingi ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu kwa kweli, maana huwezi kujua unakwenda kukoje, lakini ndio hivyo. Hebu fanya sie tuje tulete tu biriani pale.
Kumbe ndo unalolitaka hilo eh.
Ehe.
Basi Allahumma amina.
Hebu angalia kule, mashallah wamependeza wenyewe, waenda zao hija. Mji wao mzuri wenyewe. Pazuri eh?
Pakuvutia. Maana ingekuwa na nchini kwetu sisi huku Unguja kipo kama hivyo.
Yo.
Hivi kwema? Naona ametoka huko anakotoka kaja kuzima TV. Na ugomvi.
Ndugu yangu mimi mwenyewe hata sielewi yani. Siku hizi amebadilika, ananichukia. Yaani hata sijui imemfanya nini.
Mungu amuongoze.
Allahumma amin.
Haya, mimi nikuache maana akufukuzaye hakwambii toka.
Karibu.
Allah amefaradhisha kwa kila mwanamke heshima kuionesha na wema kwa mume wake, iliweze bainisha ipi ndoa hadhi yake, na pasipo kujalisha cheo ama hadhi yake, iliweze bainisha ipi ndoa hadhi yake, na pasipo kujalisha cheo ama hadhi yake, cheo ama
Wewe kibelenge cha treni, unafanya nini?
Nataka nipike chai.
Nataka nipike chai. Umeombwa? Hem, sogea hapa. Leta hicho kiberiti. We binti, haya nitakayokuambia leo nataka unifahamu na unielewe vizuri.
Kuanzia leo, yaani namaanisha, unanisikia? Kuanzia leo kazi zote zinazonihusu mimi bosi wako, umeelewa? Zinazonihusu nani? Mimi bosi wako nitafanya mwenyewe, nikimaanisha kupika, maana sionagi hicho cha maana unachokipika, nakula tu, sina budi. Kufua nguo zangu na za mume wangu nitafua mwenyewe chumbani kwangu, unaelewa? Chumbani kwangu sitaki nikuone unaingia. Kutandika kama kitanda nitatandika mimi mwenyewe, unanielewa?
Nimekuelewa.
So uitikie tu hapa na kunitumbulia macho kama mjusi kabano na mlango. Wewe, sukari iko wapi?
Sukari imeisha.
Imeisha? Kwani hujasema?
Nishampigia simu baba na amesema atakuja nayo.
Unasemaje? Hebu rudia. Wewe unajitoa ufahamu eh? Nani alokutuma ukampigie simu babako umwambie sukari hamna na mimi nipo ndani? Nakuuliza wewe.
Lakini mama, wewe ndio uliyeniambia kama vitu vitakuwa vimeisha basi nimjulishe tu baba.
Sasa kama hapo zamani nilikwambia vitu vikiisha umpigie babako, mimi mwenyewe tena narudia tena kukuambia ukome kuanzia leo kumpigia simu babako kumwambia vitu vimeisha. Na kwa vile nitakuwa napika mwenyewe nitakuwa naona kitu gani hamna, kitu gani kipo. Umeelewa? Nitolee upuuzi wako hapa.
Auntie. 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 Auntie.
Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini?
Asalamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
It's okay. Karibu.
Haya, asante.
Karibu nyumbani mume wangu.
Haya, asante.
Mzima.
Mzima.
Mume wangu, habari za kazini?
Nzuri.
Kwema huko?
Kwema kabisa.
Za kazi.
Za kazi nzuri.
Vipi leo pirika za huko zilikuwaje?
Pirika bwana zimekuwa vizuri vizuri sana kabisa.
Basi mangu, na mimi nashukuru kukuona umerudi salama. Kwa kweli I was really, really missing you. Tangu asubuhi mangu umeondoka.
Nakumbuka kuna mwanamke mmoja huyo alikuwa ameolewa, lakini ilikuwa akiwa anataka pesa kwa mumewe, basi atakuwa anamfanyia vitu vya mahaba, vitu vya mapenzi, yani kama hivyo ndo shaingia na mfuko, unapokea kwa kupiga magoti, yani hizo hani zimekuwa zaidi ya 200, hani hani ha.
Mume
Unafikiri mwisho wa siku inakuwaje? Naambia mume wangu, sijui nataka pesa ya kijora. Mume wangu, sijui nataka pesa ya harusi, sijui nataka pesa hii. Sasa sijui wewe labda ulikuwa unataka nini labda na wewe.
una visa? Hapana mume wangu. Yaani mimi sitaki kitu chochote katika hivyo vyote ulivyovisema. Mimi nafanya hivi tu kukuridhisha mume wangu na kufurahisha wewe na mimi pia kufurahi. Au nakosea mume wangu?
Haukosei. Labda nikuulize jambo moja.
Leo shakuwa mzee wa hoja. Sawa.
Kwani wewe na huyu anti kuna tatizo gani labda mpaka yanakuwa
Mume wangu. Mume wangu. Unaanza. Mume wangu unaanza. Asa mume wangu, unadhani mimi ninaweza kuwa na ugomvi na kile kinuka mkojo? Kile kiberenge cha treni? Kiskeletoni kile mume wangu? Hebu nitake razi kwanza eh?
Hivyo unaweza ukaniambia kitu gani ambacho kilichokubadilisha mpaka kuwa kutoka katika zile tabia zako za zamani na kuwa katika hizi tabia zako za hivi sasa?
Kusema kweli mume wangu, hakuna kitu chochote kilichonifanya mimi nibadilike. Ila tu kuna kitu kimoja nilisikia katika huko kusoma soma kwangu, wamesema mtu kabla hajaolewa pepo inakuwa chini ya nyayo ya mamake mzazi. Lakini baada ya kuolewa pepo inakuwa chini ya nyayo ya mume wake. Sasa mume wangu, mimi ni nani mimi mpaka nikatae kupata pepo kiurahisi chini ya nyayo ya mume wangu? Hapana.
Pepo. Basi Mungu akujalie upate hiyo pepo.
Hayo ndo maneno. Amin. Allahumma amin. Amin ya Rabbil alamin. Amin thumma amin, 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 amin. Kwa sote mume wangu. Ngoja nipeleke mzigo ndani, alafu baada ya hapo nijue na kuandalia kitu gani, sawa?
Sawa.
Haya, inshallah.
Halo. Asalamu alaykum fundi Juma. Alhamdulillah, sijui nyie huko. Tunamshukuru Allah kwa kweli. Sasa nilikuwa na kazi yangu nataka unifanyie tena, ikiwezekana leo leo. Hapa nje kwangu hapa naona sasa hivi pameharibika. Sasa nilikuwa nataka uje kunipakia rangi, lakini sio kama ile ya mwanzo, rangi nyingine. Utanichagulia, unaona rangi kidogo inavutia ile, naona yani ishakuwa sio pambe tena. Wewe si unajua? Najua kazi zako, huna mbambamba. Basi sawa, yani nataka uje leo ili uimalize mpaka jioni kila kitu kishakaa sawa. Basi haya sawa. Haya, mimi sitoki leo, nakusubiria. Haya. Haya inshallah. Haya. Kweli sasa hivi maisha magumu. Mtu mara moja tu unamwambia unakuja, unakuja. Haya basi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini?
Mume wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, asante asante.
Vipi lakini salama uko kabisa?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nana wangu umeniletea zawadi.
Zawadi lakini na wewe hii ya leo. Kwa surprise kama hizi tunaweza tukauana wakati mwingine.
Mume wangu. Surprise gani tena?
Mke wangu nilipotoka asubuhi sijaiacha rangi hii.
Mume wangu, maisha sasa hivi jinsi alivyo. Mwanamke kama unavyojua, mwanamke ndio nguzo ya nini? Ya familia.
Ndiyo.
Kama ile nguzo yani ikifanya fanya hivi, inamaanisha nyumba inafanya nini? Inaporomoka. Au nyumba haifanyi nini? Inamaanisha haing'ari. Mume wangu nikasema safari hii nisikusumbue. Mandhari na kisenti changu. Basi au nimekosea mume wangu?
Haujakosea, haujakosea. Ni jambo zuri na ni jambo la kukushukuru. Kwanza ni fundi gani huyo kuja kufanyia kazi hii?
Yule fundi Juma, yule fundi wa mwanzo mwangu shamsahau. Alitupakelea rangi ya mwanzo. Sikutaka kutafuta mwingine maana yeye unajua ndo anajua.
Ndiyo, ndiyo.
Hana mbambamba fundi Juma.
Basi nilipokuambia, nilipoingia getini pale najiuliza, hivi mimi nimelala naota au niko macho? Alafu unafikiri swali la pili lilikuja vipi? Au nimepotea humu?
Kwa mangu ulijua umepotea au?
Yaani nilijua nimepotea, bado kidogo nirudi nyuma.
Usijali mangu, mambo ya kawaida hayo.
Basi mimi nimefurahi sana sana sana. Mke wangu nakupenda.
Asante mume wangu.
Naye bwana nashukuru sana yani.
Usijali mume wangu, haina haja ya kunishukuru.
Nimefurahi sana. Kwa jambo hilo ulilofanya. Yaani nimefurahi sana ila
Basi mume wangu nipeke kwenye kisinia.
Isinia we. Wanataka kisinia? Basi nikwambie wewe ondoa shaka. Ondoa shaka. Nataka tu useme siku gani, nataka useme sehemu gani ambayo tunakwenda kupiga kisinia.
Sema wallahi mwangu kweli.
Wallahi kabisa.
Basi haya sawa mwangu. Basi usiendelee nje ukachoka tu ndani, shika huko.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilitaka kukuuliza Kuhusiana na mama yako.
Mama?
Nadhani utakuwa unamuona siku hizi amebadilika badilika. Yaani amekuwa ni mtu mmoja siku hizi, mashallah, alhamdulillah. Yaani haki zote ni za mume anazifanya. Sasa unaweza ukanambia jambo gani ambalo mama yako limeweza kumbadilisha katika hizi tabia zake mbaya alizokuwa nazo na kuwa katika hizi tabia nzuri alizokuwa nazo hivi sasa?
Hapana. Hata sijui.
Na huwezi hata labda kudhania au kufikiria labda kuona huenda kitu fulani, huenda kitu fulani. Huwezi ukafikiria kama hivyo labda au ukadhania kama hivyo.
Kwa kweli hata sifahamu. Naona tu siku hizi amebadilika, mashallah. Yaani amekuwa hadi raha mpaka kazi nyingine amenikataza nisifanye.
Unavyodhani yule rafiki yake Aisha hawezi akajua kitu gani kilichombadilisha mama yako?
Daisha anaweza akajua ama asijue, maana yule rafiki yake na wako karibu sana, ila mi sijui kwa kweli, sijui anaweza akajua ama asijue, ila katika hilo mimi sijui.
Naona maongezi yangu yameishia hapa, na wewe nenda ukafanye shughuli zako ndani huko,
Ndio.
au ndio wamekukataza yani?
Amna, nyingine nafanya.
Nyingine unafanya eh?
Lakini baba, kuna siku kama uliniambia una jambo unataka tuzungumze.